Wazanzibari baadhi yenu bwana, mnanishangaza sana mimi. Watu wakiwasema vizuri tu Watanganyika, wakiwaongelea vizuri Wabongo, nyinyi mnakereka. Kwa nini mnakereka? Kwa sababu ukiangalia huu si muungano, hizi nchi si zimeungana. Na halafu sasa na jingine, sisi tunatakiwa tushukuru Mungu, kwa sababu ukiangalia rais wa Tanganyika nani? Rais wa Tanganyika Mzanzibari, halafu la pili ni Muislamu. Halafu tizama na haya mambo anayoyafanya. Alipoingia yeye tu, walikuwepo mashehe wetu, ndugu zetu, watu wenu wa Muamsho, walikaa zaidi ya miaka 9 na aliwatoa nani? Kaja kuwatoa yeye. Tawala zilizopita mbona zilishindwa kuwatoa? Haya, tukiangalia kwa mfano sasa hivi utamkuta mtu anauzungumza muungano. Muungano huu uliotuunganisha sisi, si ndio kheri kwetu? Kwa sababu kwanza sisi hapa hatuna miundombinu ya kutosha, nchi yetu bado. Tukiangalia umeme sisi tunategemea Tanganyika. Tukiangalia asilimia kubwa ya vyakula tunategemea Tanganyika. Lakini mtu ukimwambia masuala hayo atakwambia kwani hii si biashara tu kama biashara nyingine? Haya, kwa mfano biashara tuseme kama biashara nyingine. Leo hii inavunjika muungano huu. Umeme sisi bado hapa hatujawa nao. Itabidi wale tununue vile vile. Lakini je, samani tutayonunua sasa hivi umeme ule na vyakula hivi ndio samani tutanunua wakati huo? Kwa sababu wakati huo hawa watatukazia. Nini? Kwa sababu hawa sasa hivi wanasikia ili zogo, muungano, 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 mnaozungumza vibaya muungano, mnawazungumza wao vibaya. Hawa Watanganyika watafika pahala watachoka na watakwambieni haya, Zanzibar yenu hii hapa chukueni. Je, tumeshajiweza? Maana hata hao viongozi wetu hapa wamenyamaza kimya, hawalizungumzi hata ili swala la muungano. Nyinyi hapa tulikuwepo mitaani ndio tunazungumza masuala ya muungano, na huyo huyo anazungumza masuala ya muungano hataki wasifie wabongo. Yeye kucha kutwa zikenda boti na yeye yumo kwenye boti, zikirudi boti na yeye yumo. Wanahangaika na vyeti vyao kwenda kutafuta kazi, kwenda kutafuta ajira kwenye makampuni, kwenye maofisi, kwenye mameli. Sasa ukivunjika muungano huu utafanya hivyo unapofanya wewe, kwamba kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Hatusemi kwamba itakuwa watu hawendi, watu tutakwenda kwa sababu tunakwenda hata hizo nchi za nje tutakwenda. Lakini je, kila kitu tutapata kama tunavyokipata sasa hivi? Tizama sasa hivi 90% ya Wazanzibari watu wao wapo Tanganyika. Pana wazee wetu kule, pana marafiki zetu, pana watu wametoka hapa wapo kule kwenye makampuni. Huyo Baharesa mmoja tu zaidi ya robo ya watu wa Zanzibar nao yeye. Mbali watu wengine hawa, pana Wapemba kule wana maduka yao, mabiashara yao makubwa makubwa. Pana wenzetu hawa wengine wamekwenda kufanya mishikaki, machipsi na kadhalika. Halafu bado stili wewe unaongea na wewe unaongea na watu wako kule wapo. Utamkuta wakati mwingine muhuni mlevi anauzungumza muungano. Unamwambia wewe, kwani wewe hasa muungano huu wewe unakukera nini? Muungano bwana unatubana. Unakubana nini? Hasemi. Unatunyonya bwana. Unakunyonya wewe wapi? Hasemi. Alimradi tu tunafuata mkumbo fulani kasema na wewe useme. Tuangalieni jamani. Asilimia kubwa sisi tunawategemea wale. Vitu vyote hizi zote biashara sawa, lakini tutizameni. Na halafu ikivunjika huu muungano wale watatuwekea ngumu, na baadaye itakuja kutokezea fitina hapa. Wale wale wa Tanganyika baadaye na Wazanzibari itakuja kutokezea fitina hapa, na huenda Mungu atustiri hapa, hata mgongano tena uliokuwa mkubwa utakuja kutokezea hapa. Sasa tusipoangalia jamani, sisi tunasema kweli. Sisi wengine hatupo kwenye siasa wala sio wanasiasa. Sisi tupo katika kuelimishana. Mwenye kufahamu afahamu, mwenye kuwa na utachi wake atakuwa nao tu. Maanake ukizungumza hapa watu watakuita majina mingi, watakuita wewe kada, watakuita wewe mkereketwa. Sisi hatupo kwenye siasa wala hatupo kwenye dini, ili mradi tu kwamba hizi nchi sisi zimeungana na sisi kule watu wetu wapo wengi. Mimi binafsi yangu Wabongo na wakubali na Watanganyika ninawapenda kwa ajili ya Mungu. Na ukiangalia nchi hizi bila ya kuungana, bila wa hapa kwenda kule na wakule kuja hapa, hapatakuwa na maendeleo. We hapa sisi tunazo ardhi za kulima za kutosha, kuzalisha vyakula vikatutosha sie. Tizama hizi ardhi tulizokuwa tunazo sisi hatuziwezi kuzilima. Kama sio kuingia hapa Watanganyika wakaja hapa Wasukuma wakatusaidia sisi na kulima, tusingekuwa na hata ile mihogo matuta 10 tusingekuwa nayo. 90% ya Wazanzibari hawezi kupiga hata yale mashimo 10 ya mgomba kula yeye na familia yake ndizi hawezi. Nenda kaangalie masokoni, vyakula vya mboga mboga, yani asilimia zote nani wanolima? Watanganyika. Wasukuma wapo na ndo wanopeleka na ndo wanolima. Hata ukimkuta huyo Mzanzibari analima hapa, lakini kama hana muunganisho na Watanganyika hawezi yeye kulima. Sasa nyinyi uzungumzieni muungano vibaya, wazungumzieni Watanganyika vibaya, ipo siku hawa zogo litawatosha.
Na watakwambieni haya, Zanzibar yenu hii hapa sasa, chukueni. Mtaona sasa kichatotokezea, kwa sababu sisi bado hatujajiweza. Tusiwe tu tuna utachi wa kusema, tusiwe tuna ile siasa tu ya kijinga. Tuangalie mwelekeo unapokwenda. Tuacheni kwanza haya mambo, tusilete nyokonyoko. Na wewe unaposifiwa Mtanganyika, wewe angalia, hata wewe kama unamponda. Mimi sidhani hata wewe kama unamponda na wewe mtu wako kule hayupo. Sasa ikiwa wewe unaponda, yule mtu wako kule unamponda vile vile, ina maana hutaki kumuunga mkono. Basi msende na nyinyi kule. Kama unajiweza kweli, sasa wewe usende kule, usende kutafuta kazi, ajira yote wewe usende. Baki na hii hii Zanzibar yako, halafu tafuta ajira hapa hapa. Kwa nini kila siku unakwenda ukirudi? Tusipoangalia jamani, tutajikuta tupo babaya na tunaleta fitina kwa hili zogozogo la kila siku. Tujieleweni. Mkiambiwa mtaleta maneno tele, mnaleta matusi ambayo hayana maana yote.
Kuna hii video ya huyu ndugu yangu wa Kipemba nimeipata. Alikuwa na wasiwasi kuhusiana na hatima ya muungano wetu. Msingi wa wasiwasi wake ni hizi stori za vijiweni za watu ambao hawana elimu ya masuala ya kisiasa, especially siasa za kidunia. Pia kuna wanasiasa wako kwenye nyadhifa mbalimbali za nchi yetu, pia hawana elimu ya mambo ya kisiasa ya dunia. Nitatoa mfano mmoja, mnapendaga kumsema huyu mtu sana. Nikimsema watu wengine mnakasirika. Mtu kama Baba Levo ana elimu gani ya kisiasa? Hana. Yule ameona fursa ya kutengeneza maisha yake na kuikava hiyo fursa, uwezo anayo, akaichangamkia. So mtu kama Baba Levo, Mwana FA ni watu ambao wameziona fursa wakazichangamkia, lakini kiuhalisi Baba Levo na Mwana FA ni kama Zelensky wa Ukraine. Hawana elimu ya uongozi wa nchi. Ndugu zangu, uongozi wa nchi ni kitu kingine. Yaani nayaongea haya sio kwamba nilikuwa nayajua zamani, hapana. Kumbuka mimi nimetoka shuleni, nimejazwa matango pori. Lakini tunaishi katika dunia ambayo haina tena siri. Kujua ukweli ni rahisi sana. Kwa hiyo swala linakuja kujua ukweli na kuishi ukweli. Hapo ndipo linapokuja. Lakini kama utaujua ukweli lakini ukawa mtu wa shingo ngumu, nitumie hii sentensi ya kibibilia, mtu wa shingo ngumu kwamba hutaki kukubaliana na ukweli ambao umeujua, basi utaumia. Yaani sijui nitumie neno gani. Iko hivi, kwa nataka nimsaidie huyu Mpemba kuhusiana na ishu ya muungano wetu wa Zanzibar na Tanganyika. Kwanza nataka nijibu kwa kifupi, alafu nitatoa maelezo. Mlima Kilimanjaro ni asset kubwa sana kwa Watanzania na inatupa sifa kubwa sana. Lakini vipi nikikwambia kwamba Zanzibar ni ya thamani kuliko mlima Kilimanjaro? Yaani ikitokea tunatakiwa tupoteze kitu kimoja kati ya mlima Kilimanjaro au Zanzibar, jibu ambalo halihitaji discussion kubwa ni bora mlima Kilimanjaro upotee, yani tuuachie kuliko tuiachie Zanzibar. Kwa nini? Zanzibar ndio mlinzi mkuu wa Tanganyika. Kwa watu wanaojua masuala ya military, masuala ya kijeshi, wameshanielewa. Lakini kwa watu wenye akili za Baba Levo au Mwana FA hawezi kunielewa. Kwa hiyo inabidi niwape maelezo kidogo waelewe. Kuna kitu kinaitwa strategic location au maeneo ya kimkakati kwa Kiswahili. Sasa maeneo ya kimkakati yapo ya kibiashara. Kwa mfano, strategic location ya kibiashara kwa Tanzania ni Dar es Salaam. Hiyo haina discussion. Alafu kuna environmental strategic location. Mfano wa environmental strategic location kwa dunia yetu ni msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon wa Brazil ni kiungo muhimu sana kwa mazingira ya dunia yetu. Yaani kwa sisi wote tunaoishi katika dunia hii yetu, Amazon ina play part kubwa sana. Kajifunze hicho kitu utajua. Sasa kuna kitu kinaitwa geopolitical strategic location. Geopolitical strategic location, nitakupa mfano, ni kama Ukraine, Taiwan, Mexico. Hizi ni sehemu ambazo haziwezi kujiendesha zinavyotaka zenyewe, bali zinabidi zijiendeshe mkubwa wa pale anavyotaka, yani superpower wa pale anavyotaka. Nitakupa mfano, angalia Ukraine. Yani Ukraine asipokuwa wa Urusi, basi inabidi apotee katika ramani ya dunia. Sijui nisemeje. Yani ili Ukraine ibaki kama Ukraine ni lazima imtii Urusi kwa 100% na zaidi. Yani hapo sitaki hata kuongeza kitu. Yani kama vile Mexico na Canada wanavyomheshimu Marekani, hivyo hivyo ni lazima Ukraine amheshimu Urusi. Tukienda kwa China, China kwa sababu ndio rising superpower, China ndio kabale juzi, kwa hiyo ndo anapambana kutengeneza mazingira yake kama alivyo Marekani alivyotengeneza mazingira yake na Urusi anavyotengeneza mazingira, kwa sababu Urusi alikuwa ananyang'anywa mazingira yake na Marekani. Kwa hiyo katika muktadha huo niliokupa, katika mazingira hayo niliokupa, sasa tuje kwa Tanzania. Sisi tumepata uhuru mwaka 61, si ndio? Aliyekwenda kuchukua uhuru wetu ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nataka nikuhakikishie kwa 100% na zaidi, sio akili ya Mwalimu Nyerere kupigania muungano wa Zanzibar na Tanganyika. Sio akili ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alishauriwa na kuambia, narudia tena, nasisitiza, alishauriwa na moja ya superpower za kipindi hicho ambazo ilikuwa ni Soviet na Marekani. Ni lazima kuna mmoja wapo alikuja moja kwa moja ofisini kwake akamwambia, Mwalimu, sikiliza, wacha kuwekeza nguvu nyingi ukitaka Afrika ipate uhuru kabla wewe mwenyewe hujawa salama. Yaani ukiniambia kilichokuwa kwenye akili ya Nyerere labda ni kuichukua Burundi na Rwanda, kwa sababu Burundi na Rwanda zilikuwa sehemu ya Tanganyika kihistoria, tunajua Mjerumani akauziana na Mbelgiji. Kwa hiyo mimi, kwa sababu Nyerere ni mtu wa bara, mimi ni mtu wa bara, sifa ya watu wa bara sisi tunapenda shamba kubwa. Kwa hiyo nataka niamini kwa 100% ni lazima Nyerere alikuwa anawaza kuichukua Burundi na Rwanda zirudi kwake, lakini akafuatwa kwa sababu huyu alikuwa na elimu ya kimwalimu, huyu alikuwa mwalimu, hajui masuala ya military. Akaambia, sikiliza, ili ukae magogoni ulale na usingizi uje, ni lazima uichukue Zanzibar ikulinde. Zanzibar ndio ngao kuu ya ulinzi wa Tanganyika. Haihitaji discussion, watu wa military wanaelewa. Ukitaka kuivamia Tanzania na uikamate vizuri, Tanganyika nitumie. Ukitaka kuivamia Tanganyika pasipo shida yoyote, unaikamata Zanzibar. Unakata kitu tunakiita supply route chain. Yaani ile barabara ya kukuletea silaha huku bara uendelee kupigana, unakuwa umeshaiua. Unafikiri kwa nini Zelensky hawezi kupigana na Urusi? Kwa sababu njia zake zote za kuleta silaha kwenye uwanja wa mapambano, yani huku anakopigana, Urusi anazikata zote, kwa sababu Ukraine Urusi anaijua, kwa sababu Ukraine ndio chanzo cha Urusi kihistoria. Sitaki niende huko, nataka nawape picha watu ambao wanaulizia issue ya muungano. Ukiwa naive, ukiwa mshamba, ukiwa hujui masuala ya military, ndio unaweza uka question issue ya muungano. Sasa niko hivi, niwasaidie watu wa, kama wewe ni Mzanzibari, kama wewe ni Mtanganyika, uelewe hichi kitu. Kama ndizi inalimwa Moshi, pale Moshi ndizi tatu zinauzwa shilingi 500. Ndizi zikija Dar es Salaam zinauzwa tatu 1000. Yaani zikiwa Moshi zinauzwa tatu 500, lakini zikifika Dar es Salaam zinauzwa tatu 1000. Zikifika Zanzibar inabidi ziuzwe 500. Sijui nimeeleweka. Hichi kitu mimi mwenyewe nilikuwa sikijui, lakini namshukuru Mungu nimeshapata hiyo elimu ya masuala ya strategic location, kwamba ni namna gani Zanzibar inatakiwa itunzwe. Yaani Wazanzibari tunatakiwa tuwadekeze, wasiwe na njaa, wasiwe na stress, ili wasituuze. Kwa sababu Mzanzibari akisikia njaa anatuuza tu sisi watu wa bara, kwa sababu ndio mlinzi mkuu. Kwa hiyo ndizi inatakiwa itoke Bukoba ifike Zanzibar iuzwe bei ya Bukoba, sio iuzwe bei ya Dar es Salaam, kwa sababu ndizi ya Bukoba ikifika Dar es Salaam inauzwa ghali, lakini ikivuka maji inabidi ikifika Zanzibar iuzwe bei rahisi. Nataka ukijua hicho kitu. Kama ukijua hicho kitu, nitakupa mfano huu. Warusi wana kipande cha nchi ambacho walimnyang'anya Mjerumani baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kinaitwa Kaliningrad. Yaani Kaliningrad ni kipande cha nchi ya Urusi ambacho kimezungukwa na NATO. Yaani ndio maana NATO haina hata nguvu. Yaani NATO ikikohoa tu Kaliningrad inawamaliza. Sasa wale watu wanaoishi pale Kaliningrad, chakula chao kinatoka Urusi, kule Urusi kubwa. Wewe unafikiri chakula kinavyofika pale kinauzwa bei gani? Yaani nataka nikupe picha ni namna gani Zanzibar ilivyo muhimu. Yaani kama unavyoiona Kaliningrad ilivyo muhimu kwa Urusi kubwa, ndivyo Wazanzibari walivyo muhimu kwetu. Nataka nikupe na hii tena, maana Urusi ni likubwa sana. Kuna mji unaitwa Pevik Town ndani ya Urusi. Huko nje kidogo ya Urusi wanaita Far East. Huu mji ulijengwa kipindi cha Soviet pia, kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Barabara kuu ya kupitisha meli kutoka Asia kuja Ulaya inaitwa ni Suez Canal, ambayo ilijengwa 1860, 1860 kama sikosei, watu wanaojua historia. Sasa hii barabara ni ndefu sana. Hii barabara ina kilomita 21,000. Na kuipita hii barabara nadhani kama siku 45. Sasa kuna barabara fupi ya kupita kwa Putin ambayo ni kilomita kitu kama 13, Alafu kitu kama siku sijui 10 na ngapi. Yaani ni fupi sana. Sasa tangia zamani wa Soviet wameshajua, kwa sababu hali ya hewa ya dunia inabadilika, barafu linayeyuka na liurusi linaongezeka, nitumie hilo neno. Sasa kuna ruti inatengenezwa ya kutoka Asia kupita kwa Putin ambayo ni fupi, very affordable, alafu muda ni mfupi, mafuta hayatumiki mengi, nadhani watu wananielewa. Sasa ile nchi ya, yani kile kipande cha Pelvic Town ndio sehemu ambayo Soviet walikuwa wametengeneza, mji ulikuwa unatengenezwa na Wasoviet kama yani niseme, nitumie mfano upi? Yani kwa sababu kadri barafu inayeyuka kule Arctic na nchi ya Urusi inaongezeka. Sijui nitumie lugha gani, watu wananielewa. Yani Urusi linaongezeka kila siku. Sasa ule mji wa Pelvic Town umeme wake ni limeli likubwa limetengenezwa la nuclear, wanatumia neno la floating nuclear plant. Yani ni limeli likubwa limetengenezwa likapelekwa kwenye ule mji, linatengeneza umeme kwa ajili ya ule mji. Vyakula vya kule Pelvic Town ni bei rahisi kuliko huku Urusi kubwa. Sijui inaeleweka, watu wananielewa, na tunajaribu kuambia kwamba kule watu hawalimi, lakini vyakula vinatoka huku Urusi kubwa, vimelimwa nini, vinapelekwa kule, ili serikali inachokifanya ni kupromote watu waende kuishi kule. Kwa nini? Ile sehemu ndiyo mojawapo ya njia itakayokuja kupita hii ruti mpya ya meli, tukiacha hii ruti ndefu ya Suez Canal. Kwa hiyo ni kama mji fulani hivi Warusi wanaotengeneza. Sijamaliza. Warusi wana tabia ya yani kadri barafu inavyoyeyuka, kuna vimiji vinajitengeneza huko barafu inakoyeyuka, na Warusi wanavikaba hivyo visehemu. Nitakupa mfano. Kuna kipande cha nchi kilikuwa kinagombewa kati ya Denmark na Canada na pia Urusi. Urusi kwa sababu ana nguvu akaenda akachomeka bendera yake pale. Juzi UN wametangaza rasmi kile kipande ni cha Urusi. Tengeneza picha, walikuwa wanakigombania Canada na Denmark. Urusi amechukua mameli yake kwa sababu mameli yaliyo Arctic, yani military base zilizo Arctic ni za nyingi ni za Urusi. Si Soviet walizitengeneza kipindi hicho? Na nataka nikupe picha ni namna gani Urusi alivyo na nguvu kwenye kile kipande cha barafu cha Arctic. Sasa ile nguvu alionayo Urusi ndo hii style ya kutengeneza tengeneza hizi, sijui niite buffer zone, sijui nitumie lugha gani, lakini my point is Zanzibar ni ya muhimu sana na haitakiwi Wazanzibari wasikie njaa. Siku Wazanzibari watasikia njaa, wanaweza wakatuuza sisi watu wa Tanganyika. Kwa hiyo mtu anayetaka kujua umuhimu wa muungano wa Zanzibar na Tanganyika ni wa muhimu kuliko mnavyojua nyie watu wenye akili za kina Baba Levo, watu wenye akili za kina Mwana FA, yani nyie ambao hamjui geopolitical strategic location. Ndio mnaweza mkakaa kijiweni mkasema hivi huu muungano ni wa nini? Yaani kama unavyomthamini mlinzi wako wa nyumbani, ndivyo Watanganyika wanatakiwa waithamini Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni kama ngao ya Tanganyika. Wenye elimu ya military nadhani watakuwa wamenielewa. Kwa hiyo ndugu yangu Mpemba, nimejaribu kukuelimisha usiwe na wasiwasi. Nimejaribu kukuelimisha usiwe na wasiwasi, achana na wenye stori za vijiweni. Hizi kero za muungano zinatokana na wajinga wasio na elimu ya sababu za huu muungano zilikuwa ni nini. Dunia ya leo tumeshakuwa na, yani haina siri tena. Hivyo vitu zamani tulikuwa hatuvijui. So Zanzibar ni muhimu. Yani Wazanzibari wanatulinda sisi watu wa Tanganyika, na jukumu letu sisi wa Tanganyika ni kuwatunza Wazanzibari. Kama ulikuwa ulijui hilo, inabidi mtu wa bara ulijue. Hiyo ndiyo kazi ya Wazanzibari. Kazi yao ni kutulinda sisi. Kama mjui itakuwa mjue. Tuelimike, tusiwe wasomi.